Sasa leo nimeweza kumpata dada yangu, rafiki yangu wa muda mrefu ambaye kwa mara ya kwanza wakati naanza kujifunza kuhusiana na biashara mtandaoni, wewe ndio ulikuwa coach wangu wa kwanza kabisa. I remember that time nilinunua program yako kama kwa shilingi 10,000 hivi. Kawa inaelekezwa social media management, kawa sielewi, lakini kwa kuwa nilikuwa na kiu ya kuweza kufanya vile, niliweza kuweka nia na ambako kwa umenisaidia nikawa nimefika mpaka hapa nilipofika sasa hivi. Kwanza kabisa tungependa tufahamu jina lako, lakini unafanya nini ili watu pia waweze kuelewa, alafu pia utakuja kutupitisha kuhusiana na biashara ya mtandaoni ikoje. Yeah, karibu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Neema Kaniki, ni mkufunzi na mwalimu wa masuala ya biashara mtandaoni. Nimekuwa nikifanya hii kazi kwa muda mrefu, ni zaidi sasa ya miaka 4. Nimekuwa nikielimisha watu kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na biashara za mitandaoni, namna ambavyo unaweza ukatangaza biashara yako kwenye mitandao ya kijamii, namna ambavyo unaweza ukafikia wateja mtandaoni na namna ambavyo unaweza ukawavuta wakaweza kununua bidhaa unayoiuza. So kama nilivyojitambulisha, naitwa Neema Kaniki na kwenye mitandao yote ya kijamii unanipata kama Neema Kaniki. Nimekuwa nikifanya hivyo kwa muda mrefu, na leo nina furaha sana kujumuika na rafiki yangu katika kipindi hiki ili kuangazia masuala mbalimbali ya biashara mtandaoni na kuona ni namna gani ambavyo tunaweza tukakusaidia mtazamaji kuendelea kujitangaza zaidi, au hata kama hujaanza kujitangaza, lakini kuona ni namna gani ambavyo unaweza ukaanza sasa kuipeleka biashara yako mtandaoni na wewe ukaanza kunasa wateja mtandaoni kama watu wengine.
Okay, katika eneo la mitandaoni watu wengi sana wanakuwa hawaamini kwamba naweza nikaweka kitu Facebook, Instagram, WhatsApp, mtu mwingine akanunua. Na maybe wengine anaweza kaona labda ni mtu wake wa karibu yule, lakini hadi akafikia katika level ile ambayo at least uliofika wewe sasa hivi.
Asante sana.
Okay.
Okay. Kwanza kabisa tukianzia katika engo ya biashara, kwamba mtu anaweza akawa na biashara yake amefungua frame kama ni Sinza au ni Kariakoo.
Okay.
Tuchukulie tu mfano wafanyabiashara wa Kariakoo. Mwanzoni ilitakiwa ili ununue bidhaa Kariakoo, lazima kama upo mkoani utoke Mbeya, utoke Tabora, au hata kama upo hapa Dar, utoke Bunju uende Kariakoo kanunue bidhaa. Lakini sasa hivi mitandao ya kijamii imerahisisha kwamba yule mfanyabiashara wa Kariakoo anaweza akafungua ukurasa wa mtandao wa kijamii, anaweza akajitangaza mtandaoni kupitia internet.
Okay.
Mtu aliyeko Mbeya, mtu aliyeko Tabora anaweza akaona bidhaa na akavutiwa na akanunua. Kitu tu ambacho mtu ambaye unafanya biashara ama unataka kufanya biashara mtandaoni, ninaweza nikasema unatakiwa ukizingatie ili sasa kufikia hatua ya yule mtu kuona kwamba anaweza kununua bidhaa kwako mtandaoni. Sasa hivi kuna matapeli wengi. Watu wengi wameingia mtandaoni, wanaweka picha za bidhaa wakidai kwamba wanauza, wanataka kunasa wateja mtandaoni.
Ndio. Yeah.
Sasa wanaonunua wanaingiwa na hofu kwamba je, huyu mtu ni sahihi au huyu mtu sio sahihi.
Sio sahihi.
Wewe kama unafanya biashara mtandaoni na unataka mtu achukue maamuzi ya kununua bidhaa yako mtandaoni, kuna vitu vya msingi ambavyo unatakiwa uvizingatie. Hiyo ni kwenye engo ya biashara.
Kwenye engo ya biashara.
Lakini tukirudi kwenye engo ya kijana, kijana kama kijana anaweza akawa anafanya biashara au anaweza akawa ni msomi tu amemaliza chuo kikuu, lakini kumbuka chuoni tunasoma vitu in form of theory.
Yeah.
Kupata sehemu ya kufanya practical, hiyo ni issue nyingine. Unaweza usipate kwenye ofisi, ila ukapata kwenye digital platforms.
Okay.
Mimi nimesoma marketing. Nimesoma marketing, lakini baada ya kumaliza chuo sikwenda tu moja kwa moja kwenye ajira kwamba nikapata ofisi pale nikaajiriwa kama marketing officer. Mimi nilianza kuonyesha uwezo wangu kwenye mitandao ya kijamii kwamba bwana, mimi naijua marketing, na sio kama wakati ule ndo umesema pale nilichaji 10,000.
Okay.
Kumbuka hicho ni kipindi cha nyuma sana.
Yeah.
Kwa hiyo sasa nilikuwa nafanya katika process ya kujifunza, lakini nikajua tu kabisa kwamba kwenye mitandao ya kijamii kuna fursa nyingi, na pale endapo utaitumia vizuri unaweza ikawa kama chanzo chako cha ajira.
2022.
So mimi nilianza kufundisha kuhusiana na masuala ya mitandao ya kijamii, kuhusiana na marketing mtandaoni, namna ya kujitangaza.
Okay.
Mwisho wa siku ikawa hii ndio ajira yangu. Kwa hata kijana ambaye unaweza kuwa umesomea mambo ya afya, umetoka zako chuo, una elimu nzuri ya afya, una elimu nzuri ya sheria, watu wanateseka na magonjwa, anza kuchukua hatua, tumia hizi digital platforms kuelimisha watu kuhusiana na masuala ya afya, kuhusiana na masuala ya ngozi, kuhusiana na kitu chochote kinachoendana na afya. Mwisho wa siku wale watu watakutafuta, watahitaji msaada zaidi. Pale ambapo wanapohitaji msaada zaidi, hapo ndo unaweza ukawa kama chanzo chako cha ajira, na hapo digital platforms ndo tunaweza tukasema, ama mitandao ya kijamii tunaweza tukasema inamsaidia kijana kwa namna moja au nyingine.
Okay. Kijana kwa namna moja au nyingine.
Kitendo cha kuchukua tangazo la mtu mwingine, kwanza kabisa mimi watu wangu ambao nawafundishaga kuhusiana na masuala ya biashara mtandaoni, nimewafundisha zaidi kujenga uhalisia, kuwa na vitu vyako wewe.
Mm.
Yaani hata kama ni nguo ama ni bidhaa fulani mmezichukua, si zinatuma mizigo inatoka China, kuna magrupu mnatumiwa.
Mm.
Usitumie picha zile zile kuposti, usitumie picha, tengeneza picha zako, vaa nguo zako, kwa sababu unapokuwa umeposti picha ambayo modo huyu kavaa, yule mnaye kamposti, mtu anashindwa kujua huyu ni nani. Je, ni hawa ni wale?
Mm.
Mbona kama huyu mtu ameiba picha? Lakini tu sio kwa wafanyabiashara, hata kama ingekuwa wewe ni fundi ujenzi, halafu wewe ukawa huonyeshi kazi zako, unachukua kazi ambazo mwenzako nyumba ile ashaiposti.
Mm.
Kwa hiyo tunakuta mtandaoni watu wanakutana na kitu hicho kimoja, mtu anahisi hawa ni matapeli.
Mm. Mm.
Atakapokutana na yule ambaye ana uhalisia na kitu chake, moja kwa moja atamwamini yule kuliko wewe.
Mm.
Ndio maana tunasisitiza kwamba biashara mtandaoni inafanyika na inawezekana kweli, lakini katika vile unavyoifanya jitahidi sasa ujue mbinu mbalimbali za kunasa wateja mtandaoni, ujue ni vitu gani ambavyo watu wanavizingatia mpaka ambapo wanaamua sasa kununua bidhaa mtandaoni.
Yeah. Okay. Mm.
Na hicho ndo kikanipelekea mpaka kuandika kitabu hicho ambacho leo nimekuletea kama zawadi ya kitabu chenye mbinu za kunasa wateja mtandaoni.
Okay. Yeah, mtandaoni. Yeah.
Kitabu changu cha kwanza ambacho nimekizindua tarehe 15 mwezi huu wa 6 mwaka 2024.
Mwaka 2020.
Ni kitabu kizuri sana.
Kabla ya okay, good.